Gharama ya kulipia ni kubwa kupata leseni hiyo ni dola 400,000, lakini ukiangalia ilikuwa pesa ndogo kwa sababu ni leseni ya miaka 25, dola 400,000 kwa miaka 25. Sasa kuna kundi la pili, maana unajua ukija wewe unaomba, unaangalia, mimi nadhani hii mfumo huu wa biashara unanifaa. Sasa kuna mfumo wa pili wa wenzetu wanaorusha matangazo kwa chaneli za kulipia, ndio wa Azam, Zuku, DStv. Wao mitambo yao yote haiko nchini, iko nje ya nchi. Wanawasiliana na Tanzania tu hapa kwa njia ya satellite. Azam wako Mauritius, ndio makao yao makuu pale. DStv walikuwa South Africa, sasa wamehamia Dubai, ndio mitambo yao yote iko pale. Zuku wako Kenya. Tofauti na hawa sasa Continental Digitech na Basic Transmission ambao tunao hawa, hawa ndio wanarusha hizi loko hizi chaneli za umma, mitambo yao yote iko hapa, tunaita terrestrial, lakini wanaweza kutumia njia mbili. Ndio maana uwekezaji wao mkubwa kwamba watatumia hiyo, lakini wanaweza kutumia na satellite. Lakini yote sisi TCRA ina control 100%. Hawa wengine wa nje kwa sababu maudhui yao ni ya kimataifa, sio ya Watanzania, basi ndio maana wanalipia wao dola 100,000 kwa miaka 10. Ni ndogo sana. Sasa wameingia kufanya biashara, wakagundua Watanzania wengi wanapenda kuangalia vitu vyao, mazungumzo, taarifa za habari. Wakaanza kuingia kwenye soko la wenzao wa tunaita FTA, wa free to air, na kuchukua programu hizi kuzirusha. Hawa watu wa satellite ambao hawana mitambo hapa nchini waenda kuchukua TBC. TBC ni lazima, TBC peke yake ni lazima, it's a must carry duniani kote ni mfumo huo, lakini wachukua Clouds, EATV zote television ambazo wenzao wamelipia leseni dola 400,000, wao 100,000 tu wanachukua. TCRA ikasema mnakosea leseni yenu, nasema nyie hamrushi hivyo. Lakini pili, mnachokosea ni nini? Hizi chaneli za umma za bure mnazitoza pesa, mnakiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.